Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, mpira wa miguu umekuwa na hisia kubwa sana, na hapo jana tumeshuhudia mtanange wa Simba dhidi ya Yanga kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia baada ya kumalizika kwa mchezo ule kuna mambo mengi yametokea nje ya uwanja, likiwa ni mojawapo la shabiki wa Simba kuto kumfanyia kitendo ambacho sio kizuri kwa mwenzake, kwa shabiki wa Yanga. Hapa nipo na moja ya Wanga ambao wamepata matatizo, lakini pia nipo na shabiki maarufu wa Yanga Kigelegele ambaye pia yupo hapa na mgonjwa ataweza kutuelezea vizuri. Bwana, kwanza Kigelegele, habari za wakati huu?
Bali nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Tuseme tu alhamdulillah, mambo yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lililopo hapa ni kwamba mimi jana baada ya game Benjamin Mkapa pale dhidi ya mahasimu wangu hawa wa Simba, kilichotokea kimetokea pale, matokeo yote tulilizia.
Ndio.
Sasa baada ya game mimi nimerudi nyumbani, maana sasa hivi mimi nimehamia hapa Tegeta kwa Ndevu baada ya kutoka Kibaha nilivyokabagwa kipindi kile, nikaona nibadilishe upepo wa mazingira, nikawa nimehamia hapa Kibaha, hapa Tegeta kwa Ndevu hapa.
Ndio.
Sasa wakati napita ilikuwa mida ya saa kama saa 4 hivi, saa 4 na dakika. Sasa napita, kuna mdau kama ameniita, akaniambia, Kigelegele njoo bwana, hapa sisi kuna tatizo hapa limetokea, mwana Yanga mwenzetu wakati game inaendelea ile goli la Okra, mashabiki wa Simba walinyanyuka wakashangilia kwa nguvu sana, kwa nguvu zote, kiasi kwamba wakaanza kuleta mushkeli kwa mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Hasa kulikuwa na shabiki wetu mwenzetu wa Yanga pale, wakati wanashangilia na gani, basi ikabidi atulie tu kwa sababu kashafungwa. Sasa ikafikia wakati wa goli la Aziz Ki, ile faulu, alipopiga faulu ile goli, dada wetu shabiki mwenzetu wa Yanga ndio katika kushangilia wakaanza kumvaa sasa hao mashabiki wa Simba. Na nafikiri uzuri yeye yupo ataelezea, ila kwa mujibu wa maelezo niliyoyapata ilikuwa hivyo. Hasa mimi nikaona ili jambo limeshafika kwetu sisi, kwangu mimi nitafanyaje? Uwezi ukasema na sisi wana Yanga jinsi tulivyo, tumeshaona yani ukiona mwenzako ana tatizo hilo ni tatizo lako, ukiona mwenzako ana furaha labda ni sherehe, hilo ni la kwenu nyote.
Ndio.
Kwa mimi nilichokifanya ikabidi niongee, niingie ndani niongee na mgonjwa. Kiukweli nimkuta katika hali mbaya mbaya sana, na nilikuta bado alikuwa bado hajapewa chumba, alikuwa bado yupo kwenye chumba cha matibabu. Kwa hiyo nikaongea pale, nikaulizia, nikawa nimechukua video. Sasa video ile nayo kumbe sijui, sikujua kama sauti ilikuwa, sikuangalia kama sauti inaenda au ingii. Kwa hiyo nikawa nimechukua ile video nikaiposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram Kigelegele_Yanga.
Ndio.
Nilivyoposti nikapigia pia wadau. Katika mpira kuna wanasoka na kuna wale mashabiki wenyewe ambao unajua mimi ni A ni A tu, kumbe hata A na B vyote vinasharabiana. Kwa hiyo kuna maisha baada ya mpira. Mashabiki wenzetu wengine wa Simba kanipigia simu, kulikuwa na shabiki kama mnakumbuka, kuna shabiki wa Simba ndugu Dr. Mohamed kama ni Kigelegele vipi tena? Maana hayo mambo ya mpira ukishana kuna mambo ni asili katika maisha. Vipi imekuwaje tena ndugu yetu? Nikamwelekeza.
Ndio.
Kikweli akaniambia, kwanza poleni sana, na mimi kesho nitakuja, nitaenda kazini, nitaangalia ratiba zangu na kaje, nitakuja kumuona mgonjwa. Nikamwambia karibu sana, na kweli kaja. Basi uzuri alipofika moja kwa moja tukaanza kufuatilia sana gharama za matibabu, huduma aliyoipata mgonjwa wetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumeambiwa gharama ili tuweze kulipia mgonjwa wetu aweze kutoka. Kwa hiyo ikabidi tukae wote, mimi, dokta, yeye akiwa ni shabiki wa Simba, naye katoa mchango wake na pia kutupa ushirikiano mpaka dakika hii kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Ndio.
Ndugu yetu tuhakikishe anaruhusiwa hapa.
Ndio.
Basi kwa hiyo tukawa tuko wote na huyu bwana ndio kiongozi wa tawi la hapa Tegeta, Kitegeta kwa ndevu, ambao wenyewe wana tawi lao linajiita Kijiwe Soka, ambapo unakuta wao pale wamechanganyika, kuna Yanga, kuna Simba, na maisha yanaenda. Kwa hiyo kupitia wao tukawa tumejumuika kuhakikisha jambo linaenda sana, ndivyo.
Na gharama labda waliwaambia za matibabu kama ni shilingi ngapi hivi?
Gharama za matibabu kwa haraka haraka hapo, kwa sababu tumeambiwa ni 150,000. Kwa hiyo 150,000, unajua jambo tena likija ghafla.
Ndio.
Sasa mimi uzuri kila siku huwaga nawaelezaga hata ndugu zangu, wananchi wenzangu. Wanaonaga tuna naambia jamani msione tu hivi. Kwa hiyo ikabidi tushikamane. Ndio hivyo tumegharamika hapa, tumeshirikiana ndugu yetu aweze kutoka. Ila kuhusu situation kamili nafikiri ataeleza yeye.
Na atatueleza.
Na kiongozi hapa naye Banuzi nadhani atazungumza ili kwa
Tutarudi kwa kiongozi, ngoja tuje kwa dada hapa ili atueleze situation jinsi ilivyokuwa. Tukiachana na Dr. Mohamed ambaye amehudhuria hapa kuja kutizama, labda kuna mashabiki wengine ambao wa Simba walipolisikia ili jambo tu limekutokea, labda wamefika hapa au labda kuna mchango wote wametoa.
Ndio wamefika, hata walionileta jana kulikuwa kuna mashabiki wa Simba, na leo asubuhi pia walikuja wakaniangalia, kwa sababu kuna wanaojua mpira sio wadui.
Ndio.
Umeona, kuna wanaojua kushabikia mpira na kuna ambao wamekurupuka kushabikia mpira.
Na je, labda kuna mchango gani ambapo sehemu ile ambayo unafanya kazi labda kwa meneja yako labda ametoa mchango wote mpaka hivi sasa au labda ndo vile kaushia hicho?
Haya, yani kwanza toka amesikia habari kama hizi, yani mpaka sasa hivi sijapata mawasiliano yoyote. Unajua kuna mambo mengine binafsi huwezi kujua mwenyewe kwa alipo na changamoto gani.
Kwa hujajua chochote mpaka hivi sasa.
Yaani mpaka sasa hivi mimi hapa naona ni watani zangu na mashabiki wenzangu wa Yanga na viongozi wa Yanga kama unavyowaona basi.
Ndio. Bwana, turudi kwa mwenyekiti hapa kwanza, habari zako?
Salama ndugu yangu.
Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Alon Daudi maarufu kama Bahanuzi Yanga.
Banozi Yanga, mwenyekiti wa tawi la
Ya. La Kijiwe Soka.
Kijiwe Soka.
Ya, Kijiwe Soka.
Bwana, kwanza poleni kwa hiki ambacho kimewapata kwa mwanachama mwenzenu jana kupata mushkeli kidogo.
Asante sana ndugu yangu.
Na mswala kama hili ulipopata taarifa hii kwanza ulikuwa na kitu gani labda?
Ni jambo ambalo limenisikitisha kidogo sababu nimesikia taarifa jana usiku baada ya kutembelea kwenye peji ya ndugu yangu Kigeregere, nikaona taarifa sasa, nikabaki na shangaa tatizo hili limetokea wapi tena? Na bahati nzuri tena nimeamka ile asubuhi, nimeamshwa na simu ya Kigeregere. Bwana Bahanuzi, bwana sehemu ambapo kuna tawi lako kuna hiki, kuna 1 2 3, unaona.
Ndio.
Hasa nikasema kwamba kuna nini tena? Akaniambia amka bwana, nenda kaangalie kwenye dispensary ya Kwashija, kuna mgonjwa bado yupo mpaka sasa hivi hajapata huduma yoyote mpaka sasa.
Ndio.
Sasa na mimi ikabidi sasa niamke sasa kufuatilia hili swala. Nimefika hapa kweli, bahati nzuri nimefika, Kigeregere kafika.
Kafika.
Ya, pamoja na ndugu yangu Dr.
Mohamed.
Mohamed. Ya, mtu muhimu sana ambaye ametusupport sana leo, japo kuwa ni mtu wa Simba lakini kachangia kitu kikubwa sana. Amesema kwamba leo mpaka pesa ipatikane ya kumtoa huyu dada ndio nile chakula. Mpaka sasa hajala hapo alipo.
Ajala.
Hajala, lakini ni wa Simba. Ni jambo ambalo limetufariji sana washabiki wa Yanga. Jambo jingine tu, tuwe sisi ni mashabiki, tusiweke mpira kuwa ni ugomvi.
Ya dada kweli kapata maumivu na alivyotuelezea situation ilivyokuwa, nimeumia sana kama shabiki wa Yanga, nimeumia sana. Ya, nimeumia sana ndugu yangu.